Miaka 15 unaanza kupata shida. Wewe una akili bado, wewe ni mtoto, tulia, lala usingizi. Ngoja wakati na majira yatafika, heshima utaiona. Unakimbilia wapi? Unamwaibisha Yesu kwa sababu unaona yeye nimechelewa. Utaaibika wewe. Yesu hawezi kuaibika. Yesu aliaibishwa mara moja tu alipovuliwa nguo msalabani, na hawezi kuaibika tena. Kaa na Mungu vizuri, acha ujanja ujanja. Mpende Yesu kwa kumaanisha, na ujue safari ya mbinguni sio mteremko. Tumejifunza asubuhi, hakuna kitu ambacho unaweza kukipata tu unaambia njoo kuombee tu upate hela. Hela haziji kwa mazinga umbwe. Kama zinakuja hivyo, hizo sio hela. Hela ina kanuni zake. Fanya biashara, fanya kazi na utunze akiba. Hautapata tu yani kimuujiza muujiza. Zinahitaji ufanye kazi kwa bidii. Usifanye mchezo. Biblia inasema chochote mkono wako unapokipata kukifanya, kifanye kwa nini? Kwa nguvu na kwa bidii, kwa sababu hakuna faida huko unakokwenda. Yaani ukifa hakuna faida tena. Si kama mnanielewa wapendwa. Natamani watu wa Mungu mngenielewa. Tupige kazi. Yaani kanisa la Glory tuonekane tunachacharika na huku tunampenda Mungu wetu. Haleluya. Ukikaa na watu hakuna stori za ajabu ajabu. Zungumza stori za Mungu. Kama yule dada alivyokuwa anatoa ushuhuda, anaongea na mtu, anasema habari njema za ufalme wa Mungu na mambo anayopata kanisani anayazungumza. Shetani akataka kuleta mbwembwe ili kumkatisha tamaa, akaizimishwa.
Akazimishwa.
Na yule mtu aliyeona hiyo anatafakari sana, kwa sababu wengine wanajua muujiza unatendeka kwa watu wenye majina tu.
Haleluya. Ndio.
Wiki hii Jumatano, mnakumbuka niliwaambiaje? Tumia mamlaka.
Uliopewa.
Mamlaka tumepewa, yaani nguvu ya kuponya sio tu iko kwa wachungaji peke yake. Nguvu ya kutenda miujiza haipo kwa watu fulani. Nguvu ya kutenda miujiza kila mtu anayo. Biblia inasema ishara zitafuatana na hao waaminio.
Waaminio.
Mseme Yesu uliye naye popote uliko. Mamlaka iko hapo, mbingu ziko hapo, zitakuja kuthibitisha.
Amina. Ndio Baba.
Ndio maana yule mama alipoona hiyo imetokea, mtoto wangu vipi? Akasema kwa jina la Yesu nyamaza. Yule mtu amepata shuhuda mara mbili, amesikia habari za Yesu, lakini ameona nguvu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Najua kesho atakapomwambia kaa usikilize neno, atatulia.
Tena kwa makini.
Maana najua huyu ana mamlaka hata kukemea mapepo.
Ndio anaweza kuniponya.
Kwa hiyo usifike mahali ukajiogopesha, yani umekaa tu kiasara hasara, mimi sio mchungaji, mimi sio mzee wa kanisa, yani nipo tu huko pale kwenye biashara, hata watu wakikusalimia Bwana asifiwe huitiki vizuri, unaogopa jamii isije kakuona, unasema Bwana asifiwe. Watu wana wewe mseme Yesu hata ujinga. Watu huwezi kuona nguvu za Mungu kama usisemi. Huwezi kuona uweza wa Bwana kama umsemi. Mahali popote, mahali ulipo, mseme Yesu wako.
Amina.
Wakija wapendwa, tamka vizuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina ya mkazo. Amen.
Tena ya mkazo vizuri.
Haleluya.
Usiseme Bwana asifiwe. Amen. Unajificha ficha ili watu wasione kama wewe na wewe umeokoka. Unaogopa watakusema. Waache hata kama wanakusema. Amen. Na wewe ni mlokole, ndio. Na mimi nimeokoka, nampenda nani?
Yesu.
Na uishi maisha ambayo yanamthibitisha Yesu.
Ya Kiyesu Yesu.
Sio unaishi maisha ambayo mpaka watu ukifika mtaani unauliza, namuuliza fulani hapa, kijana mmoja hivi ameokoka fundi fundi. Hapa sidhani kama kuna kijana kama huyu. Sasa hayo ni maisha ya kumwaibisha Yesu. Usimwaibishe Yesu. Uko pale unapika mandazi unauza, mwambie Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Mdhihirishe Yesu uliye naye.
Amina.
Na hayo mapito unayopitia Bwana anakufundisha ili ukitoka hapo unakuwa mwalimu wa wengine.
Kabisa ni chombo.
Unajua kama hujawahi kulala na njaa, huwezi kumsaidia mtu ambaye analala njaa.
Kabisa.
Huwezi kumtia mtu moyo anayepitia kwenye changamoto. Kwa nini mama alikuwa na ujasiri wa kumwambia binti usilie, hiki kitu huyu mtoto atapona? Kwa sababu amepita, wanasema nyani mzee amekwepa nini? Mishale mingi. Unaona na makovu kila mahali.
Kabisa.
Haleluya. Wewe unafikiri wangekuwa mabinti wenzake tu pale, analia mama na yeye analia. Ndio siku moja nyumbani nikaona dada yangu mtoto mdogo tu amepewa mimba shuleni. Nikamwambia sasa wewe ni mtoto alafu umezaa mtoto. Nani wa kumbembeleza mwenzake?
Kila saa oh, unalia kwa sababu ni mtoto na umezaa mtoto. Ukifika mahali umezaa mtoto, ujue wewe sio mtoto. Unakomaa. Vitu vikija vya kutisha usianze jamani, sijui mchungaji yuko wapi. Pambana, simama, mwambie na mimi nina Yesu, Bwana yuko kazini, atafanya. Na ukisimamisha ujasiri, mashetani anakimbia. Kazi ya shetani ni vitisho. Biblia inasema yeye ni kama simba angurumaye. Simba anayenguruma ni mwoga. Nenda hata watu ambao wamewahi kwenda porini, simba anayenguruma huwa ni mwoga, anatisha.